Vipi tena?
Nimechoka. Hivi mwanamume gani? Begi hilo nimepewa na mfanyakazi mwenzio wa Dodoma. Hivi mwanamume gani? Kila ninachokupa humu ndani bado utosheki. Mboga, una shida gani wewe? Eh, una shida gani? Sijui kupika. Huvai vizuri, wewe mchafu. Mapenzi tena mama ndo usiseme. Mbali na shida zote nazohangaika najua kumtafuta mdogo wangu, lakini bado nikirudi nyumbani haki yako ya msingi mume wangu lazima nikupe. Wewe una shida gani? Uni huo uni gani? Eh? Sasa nimekutana na mfanyakazi mwenzio ndo kanipa mzigo wako. Na ndio maana kumbe umepita hapa hivi. Uko uchi, una shida gani mume wangu? Kwa nini uko hivyo wewe? Unanitia aibu. Yaani nimechoka. Sasa kuna haya mawili, unipe talaka au uache uni wako, maana naona hiyo zipu yako muda wote iko wazi. Wewe kuna siku unaweza ukatembea hata na mama yako.
Kimya! Pumbavu mkubwa wewe. Unavuka mipaka yako, si ndio?
Baby, uliona ninavyohangaika nimekutafuta, nawe unajua.
Hodi shemeji yangu. Hivi Mariamu nimemkuta?
Mariamu, wewe tena unakuja kumuulizia hapa Mariamu? Wewe hujui ulichomfanyia na dadako? Afu unakuja hapa eti namuulizia Mariamu. Mariamu wa nini hapa? Umekuja hapa ili umchukue ukammalizia wewe na dada yako ama? Eh? Kwanza mwanamume mwenyewe alikuwa tu anakustiri, una hela ya kumnini mtoto mzuri kama yule, afu bado Mariamu. Yaani Mariamu kaja huko mmemtambulisha, kaja hapa anaumwa, sielewi anachoumwa. Hapa penyewe yupo kule kwa mjomba. Na sijui yani we, yani sijui nikufanye nini we kaka. Yaani mtu mwenyewe mbaya, mfupi, yani na sijui mdogo wangu kavaa nini kwenda kwa mwanaume kama wewe usieleweka. Yaani wewe sijui cha kukufanya. Ila nikikuona hapa nitajua cha kufanya. Mbwa wewe.
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema. Ukiwa na pesa tabu, naadhibiwa kisa mapenzi. Ukiwa masikini tabu.
Shehe, nisaidie shehe, kiukweli. Yaani alikuwa zumuni langu mimi. Eh? Na sikujua mimi yule pale mfanyakazi mwenzangu, lakini sikujua kama ameolewa shehe. Naomba nisamehe. Eh? Ile familia yangu mimi shehe wangu, mke wangu mimi yule jamani. Naomba nisaidie. Najua sitorudia tena, sitarudia tena shehe. Naomba nisaidie shehe. Saidie ndugu yangu, mke wangu yule hahusiki na kitu chochote. Sikujua kama yule mwanamke kama ameolewa, na aliniambia kabisa kwamba hayuko kwenye mahusiano yoyote ile. Na ndio maana nimekuja pale kwake. Eh? Ndio maana nimejiachia kote kule, sikujua chochote kuhusu wewe. Naomba nisaidie shehe wangu, mke wangu hahusiki na chochote. Mke wangu sasa hivi hali yake ishakuwa mbaya. Saidie shehe wangu. Shehe nakuomba. Eh? Kiukweli nakuomba shehe.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Kitabu changu wezi kukifunga kama hujaniumba, maana riziki zangu anajua Mola. Yani elimu ya walimu ndo inanitesa, yani inanisumbua nakosa.
Naona sasa umeamka.
Yuko wapi mamangu?
Ah, mamako amekufuatia chakula.
Sawa.
Ah, samahani kidogo binti. Unaweza ukaniambia sababu hasa iliyopelekea kufikia hatua kutaka kujua?
Hamna dokta, ni mambo tu ya kidunia.
Mabinti wa siku hizi bwana, mambo ya kidunia ndio unafikia kutoa kutaka kujua. Si una wazazi, si unajua ni muongea cha nini? Kwa nini umefikia hatua hiyo?
Kiukweli dokta, ni historia fupi lakini yenye maumivu ndani yake. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu anaitwa Malesa. Tulipendana sana na tulifikia kabisa hatua ya kutaka kufunga ndoa, lakini wazazi wa mpenzi wangu hawakutaka mimi niolewe na yule kijana. Hivyo basi ikawapelekea wao kumchagulia mpenzi, na hatimaye wakaoana. Nilipitia maisha ya shida sana katika kipindi hicho, kwa sababu alikuwa ni mpenzi ambaye nampenda. Nilikuwa naumia sana, lakini sikuwa na jinsi, nisingeweza kupingana na wazazi wake. Tuliishi katika maisha hayo ya kuibana kila siku, lakini alikuwa anapitia changamoto nyingi sana kwa mke wake, na kila alichokuwa anapitia alikuwa anakuja kunieleza, na mimi ushauri wangu nilikuwa namwambia ajikaze tu, aendelee kuvumilia. Alivumilia, lakini jana nilipokea simu na mtu ambaye simfahamu.
Sauti yake ushawahi kusikia mapema kabla?
Hapana. Na alipopiga simu alidai kwamba niende haraka kwa mpenzi wangu, nyumbani kwake kuna matatizo. Ilinibidi mimi nitoke kuwahi nyumbani kwake. Nilipofika nje ya nyumba yake nilikutana na damu nyingi sana. Ni mpenzi wangu ameuawa.
Pole sana. Pole sana. Binti.
Dokta.
Mbona uko hapa?
Dadangu Madina yupo.
Usijali, kuwa na amani. Sawa, kuwa na amani. Wewe nenda kapumzike, kuwa na amani. Kila kitu kinaenda sawa.
Yuko salama?
Niamini mimi si ndo dokta. Kuwa na amani, sawa? Sawa. Unaweza kwenda nyumbani ukapumzika, sawa?
Sasa mbona shoga yangu, mbona saizi?
Nimeona missed call zako kibao, nimebidi nije. Si unajua tena nina mambo mengi ndugu yangu.
Shoga, issue yenyewe ilikuwa ya mchana, sio saizi.
Cha zaidi ni nini? Maana hizo missed call zilikuwa so poa.
Ngoja kwanza nicheke. Maana aibu naona mie. Shoga yangu. Mchana si nimefumaniwa?
Nacheka kama zuri. Ehe, na nani?
Si unamjua yule Mwalimu Mbogo?
Nisimjue tena Mwalimu Mbogo, shemeji yangu mie.
Basi ndo huyo. Tulikuwa naye ndani mchana. Tumefanya tuliyoyafanya, asijue yule ustazi. Fanya kama unaona. Sasa cha ajabu. Katufumania. Sisi tumebaki tunabwaya bwaya. Yeye hakuongea kitu, hakuonyesha ishara yoyote. Kaondoka pia, katoka nje. Mbogo kama unavyomjua mwanaume ule muoga, yaani mwanaume lakini hajui kukaza. Katoka mbio na boxer. Mchana kweupe. Hey, yaani nakwambia hivi unaona mie? Hey. Ah, nikaona mwanaume hajafanya kitu chochote, kabaki kimya, haniongeleshi. Anafanya sasa mimi ndo nikapata aibu. Nikachukua ile begi la yule bwana mpaka kwa mke wake. Na ndo nitaka wewe unisindikize.
Koshi hajafanya chochote.
Yaani nikwambia hapa nacheka tu. Lakini siri ninayo mwenyewe moyoni. Hakija hata hapa sasa hivi kuna sura yake, nataka kuzimia. Maana yake sijui anachokifia kwenye akili yake.
Shoga yangu, jiandae kipigo. Maana ulichokifanya sio kizuri.
Ndio hivyo. Mara mwingine haona kabila wala dini.
Nacheka kama zuri.
Sister. Sister. Sister.
Be. Kulikoni sasa hivi?
Unashangaa saizi mimi kuja usiku? Mara ngapi nakuja usiku hapa? Sasa sikia nikwambie. Ulichokifanya mimi sijakipenda. Hivi mimi nimefanya makosa kuja kumtambulisha wifi yako wewe? Na ndio maana sikuamua moja kwa moja mke wangu mimi kumpeleka Tunduru. Nilijua moja kwa moja hapa mjini tuko wawili, wewe na mimi ambao nakutegemea. Iwaje namleta wifi yako afu naniongelea lugha kama zile? Hivi unajua umenikosea sana. Nimetoka kwao jioni, nimeenda kwao kule. Nimekuta hali yake, maana yake sijamkuta, hali yake sio mzuri. Ina maana yuko kwa mjomba wake. Wewe ndio chanzo kwa yote. Hivi nimetumia makosa mimi kuja kukujulisha kwamba ni mke wangu? Hivi unataka mwanamke wa aina gani ambaye nikuletee wewe? Wewe unaniamulia vipi mimi mke wa kuoa? Wewe unataka nikuletee mzungu? Nikuletee mwindi? Sasa sikia nikwambie. Yule mwanamke mimi lazima nitamuoa. Una balance yako kunimiliki mimi. Na wewe ukizingua nampeleka Tunduru. Kila kitu kinaenda kupitia kwa na kuja napo maisha mengine yanaendelea.
Umemaliza?
Nimeweka kituo.
Hivi unaletea mwanamke mimi ana kipini, ana kikuku, sio ana mikaba, sio kajikaba kaba, sio mishanga, sio nini. Hivi unaletea mwanamke wewe ana heshima kweli?
Haya ya kuhusu kwa mimi kipini sijui kavaa nini, hiyo ni mke wa mimi amenipenda nimempenda. Iwaje na kutafuta kwako nakuja kuzungumza vitu ambavyo vipo na kuelewa vipi mimi? Ah. Ninaondoka hapa. Yule mwanamke nitamuoa, shughuliki chochote na wewe.
Hebu kwenda umalaya. Yaani wewe kwanza kuja mjini hapa kwanza kupakatikia wanawake usio wajua mapaka shume. Mwangalie kwanza. Ushamba tu. Ah, mwanamke nyeka, yani tu mbwa sio mbwa mwanamke, yani si upoje na utakufa na ukimwi mwaka huu wewe.
Melissa. Melissa. Melissa.
Melissa. Kumbe ni wewe.
Wewe. Melissa wa nini? Melissa wa nini usiku wote huu? Wewe uliniacha ndani, wewe umenitelekeza. Unajua kabisa dadangu ana hali kama ile, ila umeniacha na kuondoka. Hai? Wewe ulikuwa unasema unanipenda wewe? Oh Melissa nakupenda, tutaishi kwa shida na raha, ndo shida na raha hiyo. Hai?
Ah, unajua nini Melissa? Unajua mi sijawahi kuona maiti kabisa.
Mwishi hapo hapo. Alikwambia dadangu maiti nani? Ai, sasa kwa taarifa yako ulivyotoka tu mama yangu alikuja akamchukua akampeleka hospitali, na kwa sasa hivi ninavyosema najua anaendelea vizuri.
Ah, kumbe kapona. Basi tuende tukamuone.
Ukamuone wewe na nani? Wewe na nani? Uliniacha huku katika hali mbaya ambayo nilikuhitaji. Kwa sasa hivi sikuhitaji na sihitaji msaada wako. Sasa naomba uondoke.
Ah, Melissa.
Njia. Melissa nini? Nasema ondoka kwetu. Kishebuka nitakutibua. Toka kwetu.
Ah.
Au nikuitia mwizi?
Ah, Melissa.
Kishebuka ondoka bwana. Jinga. Ka!
Na vipi lakini dokta, mke wangu anaendeleaje?
Hivyo mzima kweli? Umekuja hapo umemtelekeza mgonjwa, umeniletea mgonjwa. Zaidi ya masaa mangapi yamepita ndio unaonekana saizi?
Dokta, nakwambiaje? Mimi najua kabisa hii ni shiriki. Maana haiwezekani, yani kiukweli dokta, mimi kwa sababu sisi wanaume, acha tu nikuelezee tu kidogo. Yaani in short ni kwamba mimi nilitembea na mwalimu mwenzangu. Sasa yule mwalimu mwenzangu tena si ilikuwa ni kwake. Sasa kumbe ana mume, kumbe ni shehe. Ah! Kiukweli situation mpaka sasa hivi ndio maana imeniumiza mimi, yani inaniharibu ubongo. Kwa sababu gani? Yani yule shehe ndivyo, yani ndivyomuona tu.
Ajue jamani mfuga majini. Yaani kwa haraka haraka na kwa kitendo cha mke wangu yani kubadilika ghafla, najua ule mkono wa shehe kafanya mambo yake, mimi najua kabisa. Kwa sababu sio kawaida mke wangu. Yaani ghafla tu adondoke tu vile. Yaani ni
Yaani
hiyo ni shiriki dokta, mimi najua hiyo ni shiriki kabisa yani.
Hivi ndugu yangu, uko kusoma kote ni kama umepoteza muda. Umesoma zaidi ya miaka mingapi? Leo umekuwa mwalimu, mfanyakazi wa serikalini. Unaamini mambo ya shirki?
Dokta, shiriki zipo dokta. Eh? Sasa masheha wengine
Just think your mind before acting, bro. Huh? What are you talking about? I can start you. I understand you. Bro, calm down, calm down. Mgonjwa huyu. Sawa. Haya ni maradhi ya kawaida. Pressure ya nini? Cool. Sawa.
Kaamka.
Taratibu. Mwache kwanza apumzike. Kwanza ameamka sasa hivi. Sasa wewe unataka sisi kwenda kufanya nini? Hilo jukumu la kwangu mimi, sio la kwa wewe.
Dokta, nataka nimpe taarifa.
Taarifa gani?
Kiukweli dokta, hizi taarifa kiukweli sio nzuri. Maana kwamba mke wangu alikuwa na mdogo wake. Na huyo mdogo wake yani kapotea tu, yani ghafla tu kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa leo ndio nimepata taarifa kwamba mdogo wake kafariki, kapatikana baharini. Sasa hizi taarifa sasa nikaona sasa siwezi kukaa kimya, lazima nimpe taarifa pia.